Mimi kuna mtu alishanifuata yupo South Africa. Sio mara moja, sio mara mbili, ananiambia kwamba mimi nahitaji bibi na mimi mwenyewe shehe sio dadidi, lakini sasa mimi sikumridhia kwa sababu unajua unaongea kitu kipendacho roho au kipendacho moyo kwamba anahitaji kitu fulani au anahitaji nifanye kitu fulani. Kwa hiyo akija akijitokeza mtu mwingine kufanya kutaka lile jambo na utakulifanya wewe inakuwa haipendezi. Ehe, kwa mimi kama mimi sikuweka moyo wangu kumhitaji mtu mwingine yote. Yaani mimi nilimtunuku Sheikh Walid.
Langu jina ni Kheri Mpinga Shari, na leo tumekutana tena hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi ambayo yanayoendelea mjini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nipo na moja ya wanadada, mimi napenda kumuita Mama Walidi na wengine huwa wanapenda kumuita jina hilo la Mama Walidi kutokana na kile ambacho alichowahi kukifanya wiki moja na nusu iliyopita. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunu Kilindo, mzima kabisa, kheri?
Naam, ndo mie. Alhamdulillah.
Naona uko vizuri, unang'ara, siri ni nini?
Alhamdulillah. Mashallah. Jamani mimi nagala nini?
Au tayari mathna?
Hapana bado.
Bwana
Bado.
Shekhe, bado ujumbe hujamfikia?
Sijajua, lakini jinsi mitandao ilivyo na watu jinsi walivyonipokea nahisi itakuwa ishamfikia.
Maana imekuwa ni taharuki, watu ni wengi sana ambao walikuwa wamefuatilia interview ile, wamefuatilia ile ulichokuwa unakizungumza, mapokeo, labda kuna watu wameshakufuata wewe kama wewe kukwambia kuwa tutakusaidia kumfikia shekhe, au watu wengine wakajiongeza wao kama wao, au imekuwaje?
Kiukweli watu wengi sana wamenifuata DM, wananiambia kwamba wanahitaji wafanye nusura wao kama wao, lakini sasa
Subhanallah. Kumbe ni interview imeleta faida hii.
imeleta faida, lakini nusura inapatikana, lakini sasa kwa mimi kama mimi nusura sikutaka kuzifanya kwa mtu mwingine yoyote.
Kumbe nusura inapatikana.
Mimi nusura zile nilikuwa nataka nizipeleke kwa Sheikh Walid.
Subhanallah.
Wallahi ladhim.
Kwa Tunu, kama jina lako Tunu, wewe tunu yako ni kwa Sheikh Walid na si kwa
Yaani sijui hata nielezeje.
nimewiwa kukufuata kwa sababu kuna mtu ameniambia kwa nje ya nchi, nje ya mipaka ya Tanzania kuna mtu amejitokeza nje ya mipaka ya Tanzania, lakini wewe mwenyewe sijapata jibu lako rasmi ni nini kutokana na hili.
Mimi kuna mtu alishanifuata yupo South Africa. Sio mara moja, sio mara mbili, ananiambia kwamba mimi nahitaji bibi na mimi mwenyewe shehe sio dadidi, lakini sasa mimi sikumridhia kwa sababu unajua unaongea kitu kipendacho roho au kipendacho moyo kwamba anahitaji kitu fulani au anahitaji nifanye kitu fulani. Kwa hiyo akija akijitokeza mtu mwingine kufanya kutaka lile jambo na utakulifanya wewe inakuwa haipendezi. Ehe, kwa mimi kama mimi sikuweka moyo wangu kumhitaji mtu mwingine yote. Yaani mimi nilimtunuku Sheikh Walid kwa sababu ya mitihani iliyomkuta.
Tu.
Unajua binadamu ukikutwa na mitihani kuna faraja unahitaji uipate.
Inawezekana kuna faraja anaipata sasa.
Kuna faraja gani?
Au wewe una faraja ya nyongeza.
Yaani huwezi kujua mwandishi wa habari, lakini mimi mwenyewe kwenye moyo wangu kuna faraja ambayo niweza nikampa ikasababisha yeye yale yote akayasahau.
Subhanallah. Subiri. Du. Bwana, ni mambo mazito sana ambayo dada Tunu anayazungumza kutokana na kile ambacho kilicho ndani yake. Hayo yote unazungumza manake ni mapenzi ya dhati na ya kweli kwa shekhe na si kwa mtu mwingine. Kwa hiyo akijitokeza mtu mwingine, nafasi ya mwingine hakuna, ila nafasi ya shekhe ipo.
Ya Sheikh Walid ipo.
Na wiki hii kuna maulidi pale darasani kwake, nyumbani kwake, maeneo yake ambayo anayopatikana tarehe 8. Umejiandaje na hili?
Tuseme inshallah kila kitu Mwenyezi Mungu akipanga huwezi kupangua wewe. Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwenye tarehe 8 nitaenda, lakini nitavaa nikabu.
Utavaa niqab?
Lakini nikishamuona tu pale mimi moyo wangu sijui hata nisemeje.
Du. Tunu.
Wallahi, wallahi wala sio.
Tafadhali mheshimiwa. Tunu, unaongea kitu kimoja kikubwa sana hichi, unajua. Hichi kitu unachokiongea ni kikubwa sana. Tunu, uko serious kiasi hiki?
Yaani mimi niko serious. Unajua iko hivi, ukipenda kitu yani unanuunika nacho katika moyo mpaka unajikuta unaongea, ndio mimi niko hivyo. Yaani kwamba ana mapenzi makubwa kwenye moyo wangu. Na si kama wanavyosema watu au wanavyonidoboa watu kwamba labda na njaa au hivi, la hasha, sina njaa. Nakula masaa 24, nafanya nachojisikia kufanya nafanya, lakini mimi mapenzi tu katika moyo wangu. I say sina cha kuelezea, lakini tu niseme ule kweli kwa Sheikh Walid. Wallahi, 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 suma wallahi, I love you so much.
Iko hivyo.
Yaani unaposema hivyo eti raha najisikia mimi kama unaniambia.
Lakini kwa mimi ndio iko hivyo.
Kwa hiyo ni Sheikh Walidi.
Yaani mimi ni Sheikh Walidi tu, lakini si kwa mtu mwingine yeyote.
Sawa, unatarajia nini sasa kutoka kwake yeye mwenyewe Sheikh Walidi? Kwa mfano labda ndio ukajitokeza anakuambia kwamba bwana, nafasi kwangu mimi ziko 4, gari imeenea siti zake, labda mapokeo hayo utayapokeaje?
Nitayapokea kwa sababu dini ndio unavyosema kwamba anatakiwa watu wawe, nani, mwanaume anatakiwa awe na wake wanne. Nitakuwa sina jinsi. Lakini upendo wangu utabaki kwake. Hata kama atakuwa na wanne, upendo wangu utabaki kwake.
Ana watatu, wewe amekubali kuwa wewe wanne, na wanasema mke mdogo mkorofi zaidi, utakuwa na aina hiyo ya tabia?
Sina tabia hiyo. Kwanza nahisi nitatulia sana. Alafu nitakuwa namsikiliza yeye kwa kila jambo. Alafu nitakuwa mcha Mungu sana.
Na wenzio utaishi nao vizuri, dada zako
Na nitaishi nao vizuri, vizuri mno. Wallahi.
kabisa.
Wallahi wala sio.
Nikikuta Mama Walidi unajisikia? Na sio mimi tu, kuna comment kama 8 hivi wanasema kwamba huyu ndo Mama Walidi, huyu Mama Walidi.
Najisikia raha. Najisikia raha.
Vibaya mno.
Ndio.
Kwa sababu ya
Upendo uliokuwa, yani upendo uliokuwa katika moyo wangu kwake.
kwa Sheikh Walidi. Sawa, ni Tunu Kilindo ambaye amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho anachohisi kukipata, na dua unafanya na adhkari ndogo ndogo kuhusiana na hili.
Na swali alfajiri naamka na swali, kisha maliza hapo namuomba Mwenyezi Mungu atufanyie nusra na Sheikh Walidi tu.
Nusura yako kidogo kama ina utata, kwa sababu wewe unataka nusura lakini na mtu mmoja tu.
Kwa sababu ndio uliokuwa kwenye moyo wangu. Wengine sihitaji.
Itabidi niulize kwa baadhi ya mashehe, hivi inasui kwamba mtu anahitaji nusura lakini kwa mtu mmoja tu?
Inaswi. Kwa sababu nasema hivyo, hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipendwa na Bi Khadija. Mtume sidhani kama yeye ndio alimhitaji Bi Khadija, lakini Bi Khadija ndio alimhitaji Mtume. Na Bi Khadija alikuwa ni mtu mzima, ana miaka 45, Mtume ana miaka 25, kitu kama hicho. Lakini yale mapenzi kwa Bi Khadija kwa Mtume, alijisikia tu kwamba anahitaji niolewe naye, na kweli akaolewa naye. Kwa hiyo kadhalika na mimi na mapenzi na Sheikh Walidi, nahitaji niolewe na Sheikh Walidi. Basi.
Na sasa hivi Bella tumsikii tena, sijui
Bella basi tena.
shughuli yake imekwisha.
Ya imeisha. Na nikiingia ndo nitampoteza kabisa Sheikh, yani nitamsaulisha kabisa ya Bella.
Kama do.
Wallahi.
Tunu Kilindo, shukrani sana bwana. Nilikuwa naongea na Tunu na ameongea mengi kabisa ambayo tulikuwa tunatamani azungumze, lakini ameongea na yale ya ziada kabisa. Mimi naitwa Mpinga Shari na endelea kutazama kila itwapo leo haya ambayo sisi huwa tunakuletea wewe katika macho yako. Pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia kucomment. Asante.